Habari za Yesu zimeenea kila mahali. Habari za Mwokozi wetu Yesu Kristo alikuwa ni tumaini la kila mwanadamu katika uso wa dunia, lakini wengi wanajiuliza. Lakini pia huenda hujawahi kujiuliza habari hii. Je, Yesu alipokuwa mtoto aliishije? Aliishi wapi? Maana katika vitabu vya Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo, Marko, Luka na Yohana inaonyesha tu maisha ya Yesu wakati wa utumishi wake akiwa mtu mzima, akiwa na miaka yapata 30 hivi. Sasa utoto na ujana wa Yesu uliishia katika kijiji kidogo cha mlima wa Nazareti. Alikulia katika kijiji cha mtu mashuhuri mwenye ufundi wa vitu vya useremala, Yusufu, akitoka katika kijiji cha Nazareti kisichokuwa na sifa nzuri. Biblia inasema katika kitabu cha Luka 2 fungu la 52 kwamba mtoto alikuwa akiongezeka katika kimo na hekima, akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Mawazo yake yalikuwa wazi sana, yenye kuwaza kamili kupita umri aliokuwa nao. Uwezo wake wa mwili na akili viliongezeka kabisa katika hali ya kitoto. Alikuwa sawasawa tu na watoto wengine. Tangu utoto wake Yesu alionyesha tabia ya kupenda mambo manyofu, uvumilivu, kutokuwa na halala wala wasiwasi. Hakuwa na mashaka kwa lolote. Alisimama katika kanuni bila kutikisika. Maisha yake hayakuwa na ubinafsi hata kidogo. Mama yake aliangalia jinsi Yesu alivyoendelea na hali yake, naye akamtia moyo kuendelea hali bora hiyo. Kwa njia ya Roho Mtakatifu, Mariamu alipata hekima ya kumwongoza Yesu katika tabia hiyo, naye alimtambua Mungu kama baba yake. Siku hizo Kristo alipokuwa mtoto, mafundisho ya vijana humu makanisani, katika masinagogi yalikuwa ya bora mradi tu. Mapokeo yalikuwa yamechukua mahali pa maandiko matakatifu. Mawazo ya vijana yalijazwa na mambo ya uchumi tu, kama ilivyo leo. Ukienda katika makanisa unakuta vijana wakijifunza mambo ya uchumi na mambo mengine. Hata siku hizo ilikuwa hivyo, ambayo hayakutambuliwa mbinguni, hawakuyatambua mambo hayo kama ndio mafundisho yafaayo. Wanafunzi hawakupata nafasi ya kuzungumza na Mungu wakiwa katika hali ya ukimya, ili wasikie sauti yake ikinena nao kimya. Kwa hiyo wakajitenga na kisima cha hekima. Yale yaliyodhaniwa kuwa ndiyo mafundisho muhimu yalikuwa sumu mbaya kuzuia maendeleo ya vijana. Mawazo yao yalidumaa na kufinyika. Je, mtoto Yesu angeweza kuishi na kukua katika mazingira kama haya? Habari njema ni kwamba mtoto Yesu hakupata mafundisho katika masinagogi yaliyokuwa yakiendesha shule. Mama yake alimfundisha mambo ya manabii ambayo ni maandiko matakatifu. Alivyoendelea kukua, hakutaka kutafuta mafundisho yaliyokuwa yakitolewa na walimu wa Kiyahudi. Hakupenda mafundisho ya jinsi hiyo. Ujuzi wake katika mambo matakatifu wakati wa utoto wake ulionyesha jinsi alivyopenda kujifunza neno la Mungu. Mbele ya macho yake kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo viliumbwa na Mungu. Yule aliyeviumba, angalia, yule aliyeviumba vitu vyote alisoma maandiko yake mwenyewe. Alivyoandika katika nchi, bahari na angani. Tukumbuke kwamba huyo Yesu ndiye aliyekuwa ameviumba vitu vyote kabla. Sasa anajifunza maandiko yake mwenyewe katika ulimwengu wa asili. Alikusanya hazina za sayansi kutoka katika mimea, wanyama na watu. Mifano aliyopenda kutumia katika mafundisho yake ya kufafanua ukweli yalionyesha kwamba aliunganisha mambo ya kiroho na viumbe vya asili na katika mazingira ya kila siku maishani. Yesu alipokuwa akijaribu kufahamu sababu za mambo kadha wa kadha ya mbinguni, ndio yalikuwa msaidizi wake. Tangu mwanzoni kabisa alikuwa akizidi kukua kiroho, akiwa na neema na elimu ya ukweli. Kila mtoto anaweza kupata elimu sawa na Yesu aliyopata. Tunapojaribu kuhusiana na Baba wa mbinguni, malaika wanatusogelea kama walivyomsogelea Yesu. Mawazo yetu yataimarishwa na tabia zetu zitafunuliwa na kutakaswa. Tutafanana naye zaidi na zaidi. Tunapotafakari uzuri na ukubwa wa viumbe, mawazo yetu hupanda kwa Mungu kama ilivyokuwa kwa Yesu. Roho zetu hupata kicho, nia zetu huimarishwa na kumwendea Mungu kwa njia ya kazi zake.
Kushirikiana naye kwa njia ya sala hukuza akili na nia kabisa. Yesu alipokuwa mtoto alifikiri kama mtoto na kunena kitoto, lakini hakuna na alama ya uovu katika hali yake. Alikuwa na hali ya Mungu tu, ila hakutengwa mbali na majaribu. Wenyeji wa Nazareti walijulikana kwa ajili ya uovu wao. Wakati fulani ukisoma katika Yohana 1:1, sasa inawezekanaje neno jema kutoka Nazareti? Ilimlazimu Yesu kujiangalia sana ili ajikinge na maovu hayo. Alikabiliwa na mambo yote yanayotukabili sisi bila kupotoka, ili awe kielelezo halisi kwetu tangu utoto hata ujana na utu uzima. Tangu utoto wake Yesu alikuwa akilindwa na mbingu kwa njia ya malaika, lakini maisha yake yalikuwa ya mashindano makali na uovu. Mkuu wa giza hakubakiza kitu chochote asichokitumia kumpinga Yesu. Yesu alifahamu hali ya umaskini na kuzoeana nayo pamoja na kujinyima. Hali hiyo ilimfaa sana na kumlinda. Hakujishughulisha na hali yoyote potofu. Yesu hakushughulika kutafuta starehe, mapato, wala heshima au raha, maana vitu hivyo vingekuwa mtego wa kumtia dhambini. Ni Kristo peke yake aliyeishi katika mji mwovu wa Nazareth kwa miaka karibu 30 bila kutenda dhambi. Jambo hili ni kanusho kubwa kwa wenye uzuru wa kutenda dhambi wakisingizia mahali, kazi, mali au bahati. Lakini pia tunapewa habari utoto wake kwamba Yesu hakukaa hivi hivi, kwamba sio kwamba alikuwa akienda tu mlimani na kuomba na kadhalika katika zamani za utoto. Yesu alipenda kazi. Yesu alikuwa amiri jeshi huko mbinguni kabla hajaja duniani, na malaika walikuwa wakifanya mapenzi yake. Na sasa alikuwa mtumishi mtiifu kazini. Alifanya kazi kwa mikono yake pamoja na Yusufu. Hakutumia miujiza ya mbinguni kumsaidia kufanya kazi. Alitumia nguvu za mwili ili awe na afya ya kumwezesha kutenda kazi barabara. Hebu jaribu kujifunza kitu hapa kutoka kwa Yesu. Wale ambao tunataka utajiri wa haraka haraka, tunataka mafanikio bila kazi wala bila kutoa jasho. Yesu angeweza kufanya miujiza akafanikiwa, lakini alitumia nguvu za mwili. Hakuwa mzembe katika shughuli, hata kushika vyombo vya kazi vya useremala alivishika kwa umakini. Alikuwa kamili katika kazi kama alivyokuwa kamili katika tabia. Aliweka kielelezo kwamba kazi yapaswa kutendwa kwa ukamilifu, maana kazi ni kitu cha heshima. Mungu aliweka kazi kwa kitu cha baraka, na mfanya kazi hodari tu ndiye anayepata furaha maishani. Mungu huwakubali watoto na vijana wanaofanya kazi kamili nyumbani kwao, huku wakishiriki mizigo ya kazi pamoja na baba zao na mama zao. Yesu alikuwa mwaminifu na hodari katika kazi. Alitarajia mambo makuu, kwa hiyo alijaribu mambo makuu pia. Alisema, inanipasa kufanya kazi zake aliyenipeleka wakati kungali mchana. Yesu hakuepa kazi yoyote au wajibu kama watu wengine wafanyavyo leo, huku akijiita kuwa wafuasi wake. Angalia, Yesu, wafuasi wengi wa Yesu leo wanakataa kazi, wanapenda tu mali za dezodezo, wale dezodezo. Lakini Yesu hakufanya hivyo, alikula jasho lake. Kwa kuwa huepuka wajibu, watu wa leo, watu wengi ni dhaifu, wala hawafai kitu, nao huonekana kutokufaa wakati wa shida. Uhodari wa uwezo ulioonekana katika Kristo unaweza kuwa wetu pia kwa kufuata hali ile ile Kristo aliyofuata. Neema aliyoipata ni kwa ajili yetu. Mwokozi wetu alishiriki mambo mengi ya kimaskini. Wale wanaoelewa hali kamili ya Kristo hawataona kuwa utajiri unafaa kuliko umaskini. Yesu mbali na kuwa mfanyakazi, lakini pia Yesu alikuwa ni mwimbaji. Tena tu sio mwimbaji, alikuwa mwimbaji mchangamfu. Kila mara Yesu alionyesha furaha ya moyo wake kwa njia ya kuimba zaburi na nyimbo nyingine za mbinguni. Mara kwa mara wenyeji wa Nazareti walimsikia akiimba nyimbo za sifa. Wenzake walipokuwa wakilalamika kwa sababu ya kuchoka, walichangamshwa kwa nyimbo alizoziimba.
Kwa miaka yote aliyokaa Nazareti, maisha yake yalikuwa ya kuwasaidia na kuwafariji wengine. Alisaidia wazee wenye huzuni, wenye kulemewa na dhambi, watoto katika michezo yao, viumbe vidogo vidogo, wanyama wenye taabu. Kila mara wote walimfurahia popote alipokuwa. Aliyeusimamisha ulimwengu, alishuka chini kumhudumia ndege aliyeumia. Hakuna kitu kilichopitwa bila kuhudumiwa na Yesu. Hivyo ndivyo alivyokuwa mwenye hekima na kimo, akimpendeza Mungu na watu pia. Alijionyesha kuwa mwenye huruma kwa wote. Hali yake na mahali pake vilikuwa mibaraka ya wote. Mara kwa mara siku ya Sabato aliitwa kusoma maneno ya unabii na watu walifurahia mambo hayo sana. Walakini katika muda huo wote wa kuishi Nazareti hakutenda tendo lolote la muujiza, wala hakuwa na cheo chochote. Maisha yake ya utulivu yalifundisha mafundisho ya maana sana. Maisha ya kutoiga mambo ya kubuni na ya hovyo huwa na maana sana kwa watoto, na huchunguza viumbe vya Mungu, kuchunguza viumbe vya Mungu hupanua mawazo zaidi. Yesu ni kielelezo chetu katika maisha ya nyumbani, ndiye wa kuigwa na watoto wote na vijana. Mwokozi aliwatendea maskini wema kabisa ili kutuonesha jinsi ya kutenda pamoja na Mungu. Kazi yake ilianza na uaminifu katika kazi za nyumbani, fundi aliyeshughulika ili apate chakula. Wakati alipokuwa akifanya kazi ya useremala, alikuwa akifanya kazi ya Mungu, hasa sawa kama alivyojishughulisha na kuwahudumia makutano. Kila kijana anayefuata kielelezo cha Yesu kwa kuwa mwaminifu na mtiifu na mpole katika maisha ya nyumbani atahusika na maneno haya yaliyoandikwa katika kitabu cha Isaya 42 fungu la kwanza: tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu ambaye nafsi yangu yapendezwa naye. Lakini licha ya maisha yote ambayo tunasoma Yesu aliyapitia, hakukosa kuwa na changamoto. Ndiyo, katika shule za masinagogi wanafunzi wakiwa chini ya walimu wa Kiyahudi walifundishwa kushika kawaida zisizokuwa na hesabu kwa wingi, ambazo kuhesabiwa kuwa ndizo za kidini kamili. Watu wanashika tu mara kufanya hivi mara kufanya hivi, na hesabu kuwa ndio dini kamili, zenye kuonesha kuwa watu hawa ni washika dini hasa. Lakini Yesu hakushughulika na mambo kama hayo. Tangu utoto wake Yesu hakuhangaika na kawaida hizo, desturi hizo. Maandiko matakatifu ndio yalikuwa masomo yake ya kawaida, na maneno ndiyo asemavyo Bwana ndio yalikuwa kinywani mwake daima. Alipoulizwa alisema ndivyo asemavyo Bwana, imeandikwa, ndio alikuwa kinywani mwake. Aliona kuwa watu walikuwa wakijitenga na neno la Mungu ili tu wakishika kawaida ambazo hazina faida yoyote katika huduma zao ambazo si za imani, hazikuwaletea utulivu rohoni mwao. Hawakujua uhuru wa roho unaoletwa na neno la Mungu linapoaminiwa. Ingawa Yesu hakukubaliana na hali zao za kuchanganya neno la Mungu na hadithi za kibinadamu, lakini Yesu kwa busara hakuwashambulia walimu wao wala kawaida zao. Walipomlaumu kwa hali yake tofauti na wao, alileta neno la Mungu kuwa ndio msimamo wake. Yesu alijaribu kuwapendeza wale waliokutana nao, kwa kuwa alikuwa mtu muungwana sana. Waandishi na wazee walizani kuwa wataweza kugeuza upesi na kumgeuza upesi kufuata kawaida zao, lakini aliwauliza mahali wanaposoma katika maandiko mambo hayo. Yeye alitii kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu, lakini hadithi za wanadamu hakuzijali. Yesu alionekana kujua maandiko kutoka mwanzo mpaka mwisho, na aliyatumia katika ukweli wake. Walimu wa Kiyahudi, yaani walimu wakuu, walijidai kuwa wao ndio wawezao kuyafafanua maandiko katika ukweli wake. Walijua kuwa wasingeweza kupata neno katika maandiko liwezalo kukubaliana na mambo yao. Hata hivyo, walichukizwa kwa sababu Yesu alipingana nao. Angalia matatizo walipata kumvuta Yesu kwa sababu ya kusimamia ukweli. Walipokosa kumvuta Yesu, waliwaambia wazazi wake kuhusu ukaidi wa mtoto wao. Hivyo Yesu alikabiliwa na magombezo ya Yusufu na Mariamu. Tangu utoto wake Yesu alianza kujitegemea. Angalia, tangu utoto, baada ya kuhitilafiana wakati fulani na kukabiliwa na magombezo ya wazazi kutokana na kuchochewa na walimu wa Kiyahudi, Yesu alianza kujitegemea na kujenga tabia yake. Kulitii neno la Mungu kulikuwa jambo muhimu kwake kuliko neno lolote.
Hata upendo kwa wazazi wake haukuweza kumgeuza asitii neno la Mungu. Lakini hali ya walimu wakuu kulimsikitisha sana, akawa na huzuni katika maisha yake. Alijifunza fundisho gumu la kukaa kimya na kuvumilia sana maishani mwake. Ndugu zake, yaani wana wa Yusufu, waliungana na walimu wa Kiyahudi. Waliyaheshimu mapokeo ya wanadamu zaidi kuliko neno la Mungu, na walimlaumu Yesu kuwa ni mkaidi. Lakini ujuzi wake uliwashangaza marabi kwa jinsi alivyokuwa na majibu yake. Lakini hawakujifunza kuwa alikuwa akiwafundisha. Walitambua kuwa aliwazidi katika ujuzi, wala hawakuelewa kuwa asili ya ujuzi wake ni wapi. Lakini mbali na kuwa walikuwa wakihitilafiana, Yesu aliwaheshimu wote. Kristo alikuta dini imezungushwa na ua, imezungushiwa ua na kitu kisichotaka kuonekana katika maisha ya kila siku. Ua huo aliubomoa badala ya kujifungia ndani ya chumba na kujitenga na watu ili kuonesha tabia ya mbinguni. Alifanya kazi ya kusaidia watu. Alifundisha kuwa dini sio kitu cha muda fulani au wakati fulani tu, ila ni huduma ya wakati wote. Jambo hilo lilikuwa kemeo kubwa kwa walimu wa Kiyahudi na Mafarisayo. Jambo hili lilionyesha kuwa dini yao ni mfano tu, ilikuwa kinyume na utauwa. Liliamsha uadui kama vile walivyotaka kuwalazimisha watu kufuata desturi zao. Yesu alikuwa na fedha kidogo tu, kwa hiyo hakuwa na kitu cha kutoa. Kwa hiyo mara kwa mara alikataa chakula ili kiwasaidie wahitaji zaidi yake. Angalia Yesu alivyokuwa na huruma tangu utoto wake. Aliacha chakula ili kiwasaidie wahitaji zaidi yake. Wakati ndugu zake walipowakemea maskini, yeye aliwafariji na kuwatia shime. Kwa wahitaji aliwapa ingawa kikombe cha maji baridi na chakula kidogo alichonacho. Ndio maana Biblia ikaripoti ikasema, akakua akaongezeka katika kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Mambo kama hayo yaliwachukiza ndugu zake, kwa kuwa walikuwa wakubwa kuliko yeye, hawa na Yusufu. Waliona kuwa ingempasa Yesu kuwaheshimu na kuwatii. Kuwaheshimu na kuwatii. Walimlaumu kwa kujikuza kuliko wote, hata na walimu wake pia, kwamba anajitukuza kupita makuhani, hata kupita watawala. Mara kwa mara walimtisha, lakini alipita akiwasomea maandiko na kuyafanya kuwa ndio mwongozo wake. Lakini pia mbali na kuwa na matatizo haya, Yesu alikuwa na matatizo pia ambayo yalimkumba kati yake na wale ndugu zake, kaka zake na dada zake. Anasema ndugu za Yesu walimuonea wivu na wakaazimu kutokubaliana naye kwa vyovyote. Hawakuelewa tabia yake. Mabishano makubwa yalikuwa kati yao. Alikuwa mwana wa Mungu, lakini alikuwa mtoto wa binadamu tu. Kwa muumbaji, kama muumbaji, nchi ilikuwa katika uangalizi wake. Yaani ni mambo ya kushangaza. Yesu kama muumbaji, wakati huo akiwa duniani, nchi ilikuwa katika uangalizi wake. Walakini ufukara ulikuwa ndio maisha yake. Hakutafuta ukuu wa dunia hii, ila aliridhika tu na hali yoyote ya chini kabisa. Mambo haya yaliwachukiza ndugu zake. Hawakuridhika na hali yake ya unyofu hata anapoonewa. Yesu hakueleweka kwa ndugu zake kwa kuwa hakuwa kama wao. Kwa kutazama kwa watu, walikuwa kinyume cha Mungu, wala hawakumtegemea katika maisha yao. Mfano wa dini waliokuwa nao haukuwatakasa kamwe, tabia zao zilikuwa vile vile tu. Kigezo cha Yesu kwao kilikuwa chukizo la daima. Alichukia dhambi na kukataa kuona mambo maovu. Kwa kuwa maisha ya Yesu alichukia dhambi, ndio sababu alipingwa. Uaminifu wa Yesu na hali yake isiyo na ubinafsi vilikuwa dhihaka kwao. Uvumilivu wake na wema wake ulihesabiwa kama uoga. Uchungu wote unaompata binadamu hakuna sehemu ambayo haikumpata Yesu. Wengine walimdharau kwa ajili ya kuzaliwa mahali hafifu, yani katika zizi la ng'ombe. Hata katika utoto wake alikabiliwa na mashutuma na dharau. Katika yoyote, kama angejibu vibaya, kutenda vibaya, angelianguka mbali, wala asingelikuwa kielezo kamili cha binadamu. Angelishindwa kutimiza mpango wa wokovu. Kama angelikubali dhambi hata kidogo tu, shetani angelishangilia na ulimwengu ungelikuwa umepotea. Kila mara alihesabiwa kuwa mwoga kwa ajili ya kutoshirikiana na ndugu zake katika mambo maovu. Kila mara jibu lake lilikuwa limeandikwa, kumcha Bwana ndio chanzo cha hekima na kujitenga na uovu ndio ufahamu.
Wengine walimfurahia, lakini wengi wao hawakumfurahia, maana maisha yake yalikuwa shutumu kwao kwa vile alivyokuwa na hali ya unyofu kuliko yao. Vijana walimfurahia, lakini wengine hawakumfurahia hali yake ya kutokubaliana nao, kufanya mambo ya upuzi. Walipomtaka kwenda naye mahali pasipofaa, Yesu aliwajibu jinsi gani kijana aisafishe njia yake ni kwa kutii, akilifuata neno lake. Moyoni mwangu nimeliweka neno la Mungu, nisije nikatenda dhambi. Mara nyingi aliulizwa, kwa nini wewe utofauti na sisi? Alisema, imeandikwa, heri wazitii shuhuda zako, na hawakwenda katika kutenda ubatili, wakwenda katika njia zake. Yeah. Wakati walipoulizwa kuwa kwa nini ujiungi na watoto wenzako wa Nazareti katika michezo, alisema, nitajifurahisha sana katika amri zako, sitalisahau neno lako. Yesu hakupigana au kudai ili apatiwe haki yake. Hakulipa kisasi alipotendewa vibaya, ila alivumilia ujeuri huo tu. Mara nyingi aliulizwa kuwa kwa nini unakubali ufisudi unaofanywa na ndugu zako, anasema imeandikwa, mwanangu, usisahau mafundisho yangu, shika amri zangu, rehema na kweli zifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Kwa nini sasa Yesu ilimpasa kuwa tofauti na wengine? Njia ya Yesu haikueleweka hata kwa wazazi wake. Alionekana kuwa mtu anayetengwa. Saa zake za furaha zilionekana wakati alipokuwa peke yake akitafakari viumbe. Asubuhi na mapema kila mara alikutwa mahali pa pekee akiomba na kusoma neno la Mungu. Kutoka katika hapo alikuja nyumbani kuendelea na shughuli zake za kila siku. Mariamu aliamini kuwa mtoto mtakatifu aliyemzaa ndiye Masihi bila shaka, walakini hakusubutu kusema hivyo. Katika maisha yake yote alikuwa mshiriki wa mateso. Mariamu aliangalia kwa huzuni jinsi alivyokuwa akitendewa mambo ya ujeuri katika utoto na ujana wake wote. Kwa kuona alivyokuwa akitendewa isivyo haki, Mariamu pia alikuwa katika hali ya msukosuko daima. Alishughulika na maandalizi ya kuwalea watoto ili wawe na tabia njema. Watoto wa Yusufu walifahamu hayo, na kwa kutaka kumsaidia walitaka Yesu awe kama wao pia. Kila mara Mariamu alimuonya Yesu, alimtaka akubaliane na mambo ya walimu wa Kiyahudi ambao ni walimu wakuu, lakini yeye hakukubali kugeuza tabia yake ili kupunguza matatizo yanayomkabili, maana kwa kufanya hivyo angaliafifisha kazi ya Mungu. Makuhani na walimu walipomtaka amrekebishe Yesu, alikuwa katika matatizo makubwa sana, lakini alitulia aliposoma neno la Mungu linalomuunga mkono. Wakati mwingine Mariamu alisitasita baina ya Yesu na ndugu zake ambao hawakuamini kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, lakini ushahidi ulikuwa wazi kuwa yeye ni wa Mungu. Maisha yake yalikuwa kama chachu katika jamii. Aliishi kati ya watu wafedhuli, wajeuri, wasiokuwa na huruma, wakafiri, wapotevu, lakini yeye hakuchafuliwa na maovu hayo. Alichanganyika na watu wa kila hali, askari wa Samaria, wapuzi, wakulima, wenye jeuri, lakini akiwa safi. Alisema maneno ya huruma alipowaona watu katika taabu. Alijifunza upendo wa Mungu katika viumbe. Aliwafundisha kujiangalia, kuona vipawa walivyopewa. Alifundisha kuwa kila dakika ina thamani na wengi waonekana kuwa ni mali kuu inayopaswa kutumiwa kwa makusudi matakatifu. Hakumuona mtu yoyote kuwa hana faida, ila alimtia nguvu kila mtu na tumaini. Aliwaambia kuwa kila mtu anaweza kupata na kutenda mambo ya faida. Kila mtu anaweza kupata tabia halisi ya kumfanya kuwa mwana wa Mungu. Kila mara alikutana na watu waliofungwa na minyororo ya shetani, akawafariji na kuwatia tumaini. Watu wengine Yesu alikutana nao walikuwa katika vita na mwovu shetani, aliwatia moyo wasikate tamaa, maana malaika wa Mungu wako upande wao na watawezesha kushinda. Wote aliowasaidia walimtumaini na kuona kuwa huyu ndiye msaada wetu. Yesu alikuwa tayari kumsaidia kila mtu katika tatizo lolote alilonalo. Kila mtu alipata utulivu rohoni mwake. Hakuna mtu aliyesema kuwa ametenda muujiza, ila tu maneno ya amani na huruma na kutia nguvu na tumaini. Nguvu ya kuponya ilitoka katika kinywa chake. Hivi njia hii ilitumika watu wengi.
Tangu utoto wake. Hata hivyo, katika maisha yake tangu utoto, ujana na utu uzima, Yesu aliishi peke yake katika uaminifu na usafi wa roho, hakuwa na mwenzake. Alijua kuwa pasipo makusudi kamili katika tabia na kanuni, ulimwengu ungepotea. Akijitoa kamili juu ya kuokoa ulimwengu, aliendesha mpango wote katika maisha yake apate kuwa nuru ya mwanadamu. Ndipo Luka anaandika katika kitabu cha Luka 2 fungu la 52, naye Yesu akakuwa akiongezeka katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Hiyo ndio habari ya maisha ya Yesu tangu utoto wake. Aliishi hivyo. Na vitu vya msingi vya kujifunza, ndugu msikilizaji wa chaneli hii ya Adventist Pilgrim, ni kwamba msingi ulioyaongoza maisha ya Yesu ulikuwa ni katika kujifunza neno la Mungu na kujifunza ukuu wa Mungu katika viumbe vya asili. Unajifunza nini katika maisha ya Yesu? Weka katika comment hapo kila ambacho unajifunza na kubarikiwa nacho katika maisha ya Yesu. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza simulizi hii inayohusu maisha ya mtoto wa Yesu Kristo.